Kama unavyofahamu, nchi mbalimbali ikiwemo Ujerumani na zinakabiliwa na janga la Corona. Labda nianze tu kwa kuondoa wasiwasi. Sisi hapa ubalozini ni wazima, hatujapata kesi ya mfanyakazi yoyote au familia ya mfanyakazi yoyote ikiwemo na familia yangu mimi ambayo imepata maambukizi ya Corona. Kwa hiyo tunashukuru Mungu wote ni wazima. Kuhusu habari za Watanzania kama wapo waliopata maambukizi ya COVID, mpaka dakika hii hatujapata, japo nitoe angalizo moja kwamba ugonjwa ni privacy ya mtu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anawajibika kisheria kuja kwetu na kusema kwamba amepata ugonjwa huo, na kwa hiyo so far mpaka dakika hii ninavyozungumza hatujapata kesi ya maambukizi yoyote, na wala hatujapata kwa mfano maswali kutoka kwa ndugu au jamaa wa Mtanzania yoyote anaishi katika eneo letu la uwakilishi kwamba akiulizia hali yake kuhusiana na hofu hiyo. Kwa hiyo hiyo inatufanya tuamini kwamba Mwenyezi Mungu anazidi kutupigania. Kuhusiana na swala la evacuation ya kwamba kuwarudisha nyumbani wa Tanzania, kwanza niongezee tu kwamba Ujerumani, ubalozi wetu hapa Ujerumani unahudumia Ujerumani peke yake, unahudumia nchi nyingine kama vile Poland, Czech, Slovakia, Austria, Switzerland, Hungary, Romania, Bulgaria, bila kusahau na Vatican. Sasa tumewahi kupata request ya Mtanzania mmoja ambaye alikuwa ni mwanafunzi kutoka Poland ambaye alikwama kule, lakini tumeshaipeleka nyumbani, nadhani inafanyiwa kazi. Lakini jana tulipata kwa ujumbe kutoka kwa wenzetu wa serikali ya Hungary ambao wanatoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi mbalimbali. Lakini wao walisema tu wanafunzi ambao watalazimika kubaki Hungary kutokana na hali jinsi ilivyo sasa wataweza kuhudumiwa kama vile ambavyo masomo yalikuwa yanaendelea. La so far hatujapata request za watu ambao wanataka kurudi nyumbani wamekwama, na labda nitoe wito kama wapo bado ni vizuri wajitokeze haraka ili tuone namna gani tunaweza tukawasaidia. Sasa kuhusu ujumbe wetu kwa vijana ambao wanadhani wao hawawezi wakapata haya maambukizi na wakawa free, labda niseme kitu kimoja kwamba hili swala tunaliondoa wote pamoja. Huwezi ukawa uko na kijana peke yako kama una wazazi, kama ni baba na mama au babu na bibi nyuma. Sasa matendo yako yasimweke mwingine kwenye hatari. Niliwahi kuona sehemu moja mtu anasema ugonjwa huu tunaweza tukaumaliza kama kila mtu atafikiria kama sisi na sio kama mimi peke yangu. Kwa maana hiyo watu waendelee kuchukua tahadhari ili wasijifikirie wao, lakini wawaangalie na wengine, haswa wale wengine wenye magonjwa nyemelezi ambao wanakuwa wako katika hatari zaidi. Na kuhusiana na michezo, ni kweli Bundesliga itaanza bila mashabiki, na mimi naliangalia hili kwa upana zaidi, kwa sababu hapa moja ya mambo yanayoangaliwa kwa mfano ni vilabu kuchukua au kupata takriban kiasi cha euro milioni 300 ambazo zingetokana na mikataba ya televisheni. Sasa kwa hiyo uangalie michezo kama sekta nyingine yoyote tu ya uchumi. Maana yake nini? Kwamba janga la Corona litazidi kuwepo. Ukisikiliza wataalamu itachukua muda mrefu kidogo mpaka hali kuja kukaa sawa. Maana yake kwamba ulimwengu hauwezi ukaendelea tu kubaki stand still. Lazima kile ambacho kinawezekana kufanyika kifanyike, kwa sababu Kuna taarifa za siku za nyuma alisema vilabu vya Bundesliga 1 na Bundesliga 2, Bundesliga daraja la kwanza na la pili viliomba vili apply for insolvency, yani kama vilikuwa vinakabiliwa na hatari ya kufilisika iwapo ligi ingesimama kwa muda mrefu. Kwa hiyo mi siliangalii tu kama ni mpira wa miguu, lakini naliangalia kama swala la kiuchumi na shughuli nyingine za kiuchumi ziweje. Kwa hiyo otherwise sasa unaweza ukajikuta zile gains za lockdown zisionekane, kwa sababu uchumi ukiwa mbaya pia maana yake na vitu vingine vitaathirika including upatikanaji wa huduma za afya. Of course hii ni kwa ujumla nimeongelea. Sasa nyumbani kuhusiana na hao wenzetu wa Simba wanaosema kwamba wapewe ubingwa wao, mimi nafahamu Simba kweli huwa hazuii, hapendi vya kunyonga, anapenda kuua mwenyewe. Kwa hiyo waache uoga, wamalizie ligi tu, wasichukue corona kama kichaka cha kujificha madhaifu yao. Shukran sana.